Ladies and gentlemen, kuna huyu pastor munaona hapa mbele. Huyu pastor anatoka kule Kisumu. Pastor alisimama mbele ya madhabahu na akasema kwamba hizi pesa William Ruto na naibu wake wanatembea nayo kwa mahelikopta, si angelipa wafanyakazi wa Kenya. For instance, our lecturers walikuwa wamegoma. Hizi pesa yenye William Ruto anatembea nayo angelipa nayo nini? Angelipa nayo wafanyakazi ili wasikuwe wanagoma. Pastor alisema kwamba tena yale yote William Ruto anasema ni uongo, sio vitu mzuri, of which kila mtu akiona vile pastor aliongea, aliongea mzuri, yaani aliongea kulingana na wananchi, alijaribu kutetea wananchi huyo pastor. Lakini kuna mahali moja tu huyo pastor aliharibu. Pastor alisema kwamba Kithure Kindiki ni yule mtu wa Soprano mwenye hakuna kitu anafanya nini, anajua. So hiyo maneno Soprano ndo akakuja karibu nayo hiyo maneno yote, lakini alikuwa anatetea watu. Unajua the moment wewe, kama wewe si mwanasiasa, wewe ni mhubiri, ukianza maneno ya matusi kwa kanisa, hiyo naye unakuwa na rift. Si kila mtu atafanya nini, atakupenda. Mimi nataka tu niseme hivi, Kithure Kindiki hata kuwa mbaya kiasi gani, kuna wale wamempenda na kuna wale hawampendi. Hakuna mwanasiasa yote eti anapendwa, anaweza pendwa 100%. No, there is to a certain percent yenye inaweza kupenda, then kuna percent haiwezi kupenda wewe. So mahali huyu pastor aliharibu ni kuita Kithure Kindiki mtu wa Soprano. Hapo naye haikuingilia watu sana, watu hawakuona mzuri sana. Tuambieni tu ukweli. Hapo maneno ya Soprano alikosea, lakini mambo ya kutetea wananchi hapo naye alikuwa kwa track 100%, alikuwa sawa. So according to my view, vile niliona huyu pastor, I think waliahidiwa vitu mingi sana na William Ruto na it's like walitumika vibaya. That is how I'm seeing it. Vitu mingi, because the way huyu pastor aliongea, kama mimi ni yule mtu amesoma literature, there is a hidden thing. Kama angekuwa tu independent, angeongea yale maneno aliongea. Juu aliongea akiwa na uchungu mingi sana, as if kuna kitu walipromisiwa lakini bado haijatimizwa. Ndio ikafanya hayo maneno yote, akafanya nini? Akaongea hayo maneno. So ya mwisho kabisa, kama unajua mimi wewe ni bishop, pastor, reverend, sijui what, msikubali hizi promises. Mtu kama anataka kusaidia kanisa, wacha saidie hapo hapo. Lakini akipromise, mwanasiasa akipromise eti nita, ukisikia tu mwanasiasa ameshaweka tu hii maneno nita, hiyo imeenda hivyo. Anafaa aseme aje, nafanya saa hizi. So akiweka nita, hiyo hata kama wewe ni pastor utadanganywa. So mapasta wengi hapa Kenya walidanganywa na William Ruto. So huyo aliumwa sana, ndio maana yeye anaongea, anajaribu kutapika, lakini wale wanakufia nayo kwa moyo wao. Walidanganywa vizuri sana, wameahidiwa vitu mingi sana of which ijatimizwa. Ni kama waliambiwa kwamba Biblia ikiangushwa chini watafanyiwa 1 2 3, lakini wamengoja saa hii ni 3 years downline, hakuna kitu wamefanyiwa. So wanaona kama Ruto ni mbaya sana. That is according to how huyu pastor aliongea. Hataki serikali, in other word, hataki serikali kabisa. Serikali anasema inafanya vitu yenye sio sahihi. Sasa mimi ile swali najiuliza, kama angelipwa zile pesa zake ama hizo vitu zake zote zenye ameahidiwa na serikali iendelee kukua mbaya, sijui kama angesifu ama angenyamaza tu, because the way pastor aliongea, usema tu ukweli, inaweza leta vita hapa Kenya. Kutetea wananchi ni mzuri, lakini vile alivuruga deputy president kwamba ako na sauti ya Soprano. Ukweli ukisikia Kithure Kindiki akiongea, sauti yake ni kidogo, lakini si kwa upenda kwake na si eti namtetea.
So mtu kama pastor anafaa angalie ni nini nataka kusema mbele ya watu na niko wapi. Hizo vitu mbili zinafaa ziende pamoja. Ladies and gentlemen, that one was just my opinion. Don't take it negatively too much. And if you think these words are useful to you, you can subscribe my channel for more updates daily. Thank you very much.